Swala la bandari kimsingi ni kitu ambacho kilizua mjadala kwa muda mrefu tokea mwezi wa 6 ya mwaka huu 2023. Tuliona baada ya bunge kutoa taarifa mbalimbali juu ya bandari, tuliona wanasiasa mbalimbali wakiibuka wakieleza hofu yao juu ya tatizo wanaloliona kuhusiana na bandari. Lakini pia tuliona kuna watu wengi wakiibuka na kuzungumza swala la bandari. Niipongeze serikali lakini chini ya Rais Samia Suluhu Hassan jana kutumalizia swala la bandari tarehe 22 ya mwezi huu wa 10 2023 kumaliza kabisa swala la bandari na limeisha. Hofu ya Watanzania ambao walijitokeza kuzungumza ama hofu waliotiliwa Watanzania na watu waliojitokeza kuzungumza yalikuwa ni mambo kadhaa. Moja, wako watu walikuwa wanazungumza kwamba hii haifai mpaka ivunjwe, yani ile interagreement government, ule mkataba wa kimataifa haufai uvunjwe, ili jambo haliwezekani. Lakini wengine walizungumza kwamba imefichwa huu mkataba. Wengine walisema mkataba haufai kwa sababu za kwao, japokuwa hawakuona ule mkataba. Lakini yote kwa yote tunaona sasa yale walioyazungumza watu kwamba mkataba utakuwa wa miaka 100. Kuna watu walienda mbali, utakuwa mkataba wa miaka 100. Sasa jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka wazi, na katika hotuba yake amesema hili ni jambo la wazi na tumelifanya kuwa wazi ili kila Mtanzania apate kulielewa. Tunampongeza na tunamshukuru kwa maamuzi hayo. Sasa hoja za bandari zimekwisha. Mkataba uliosainiwa unaonekana ni miaka 30, lakini katika kila hii miaka 30, kila baada ya miaka 5 tunaona kuna marekebisho yana mkataba unaruhusu kufanya marekebisho kutokana na matukio yanayoendelea. Hili ni jambo kubwa na ni jambo safi. Hii ni kongole kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani? Katika mazungumzo yake Mheshimiwa Rais anasema amepitia na kuchukua maoni ya Watanzania. Amesikiliza na kuchukua maoni ya Watanzania. Maoni haya aliyapata wapi? Wakati vyama vya upinzani vinazungumza swala la bandari na mambo mengine kadha wa kadha, tuliona Chama cha Mapinduzi kupitia Katibu Mkuu Chongolo walizunguka karibuni kanda zote. Kusini nyanda za chini tuliona wamefika, kusini nyanda za juu walikwenda kanda ya kati, lakini walienda kanda ya ziwa na walienda kanda ya kaskazini, wakichukua maoni, wakifanya mikutano mikubwa na kuwaeleza Watanzania watoe maoni, wakichukua maoni. Kwa Chama cha Mapinduzi kupitia Katibu Mkuu kilichukua maoni ya Watanzania na kukipeleka kwa mwenyekiti wake wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ilifanya kwa namna yake na chama kilifanya kwa namna yake. Hayo ndiyo mama aliyoyazungumza katika mkutano wake siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 2023 kwamba amezingatia maoni ya Watanzania. Maoni haya chama chake anachokiongoza kupitia katibu mkuu alizunguka Tanzania nzima kwa kupitia hizi kanda nilizozieleza. Kwa hiyo sasa kila kitu kimekwisha. Swala la bandari sio tena mkataba wa milele, swala la bandari sio tena miaka 100. Matarajio yetu ni nini? Matarajio yetu kwanza ni kuingiza kipato kingi katika bandari. Lakini sasa kwa wafanyabiashara ni faida, kwa sababu mizigo itakuwa haiwezi tena kukaa kama inavyokaa sasa hivi kutokana na ufinyu wa bandari yetu. Bandari itatanuliwa, bandari itakuwa ina vifaa vya kisasa na sasa kila kitu kitakwenda sawa. Nitoe rai na ushauri kwa wafanyabiashara wale ambao walikuwa wanaletewa songi songi ya bongisa na mambo mengi katika bandari. Sasa turudi katika biashara na kuendeleza vipato vyetu na maisha yetu, kwa sababu swala la kudumu bandarini, umeleta mzigo wako ukae miezi mitatu minne, ulipie gharama ya mzigo, sijui gharama ya sijui kitu gani. Sasa hivi jambo hilo halipo tena, na kwa Watanzania sasa hivi ni furaha. Nitoe ushauri kwa wapinzani, lakini pia nitoe ushauri kwa wanaharakati. Nimeona kwamba Tundu Lissu akiwa Marekani amelizungumza swala hili la huu mkataba, lakini katika mazungumzo yake niseme tena, ni kama vile Tundu Lissu hakujiandaa, yani hakutegemea hiki ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya kwamba atakifanya. Kwa nini? Anazungumza, anasema hakuona nakala ya mkataba, hakuona kopi ya mkataba. Sasa wewe uko Marekani unataka uone, utaona wapi? Na anawaeleza Watanzania walioko Marekani au waliokuwa wanazungumza nao kwamba sijui wao kama wameona. Je, Kitendo cha kutokuona ule mkataba utakuwa hauna kopi, hauna nakala. Sasa hii ndiyo hoja iliyobakia. Kwa hiyo mimi niseme kwa hoja ya namna hii sio kitu cha msingi. Hongera Mama Samia Suluhu Hassan, umefanya kitu kikubwa kwa ajili ya nchi yako, umefanya kitu kikubwa kwa ajili ya wananchi unaoongoza. Sasa mambo yanakwenda safi, huku yumba, huku yumbishwa, huku teteleka, hukusikia maneno ya watu wasiokutakia mema, hukusikiliza, na umesikiliza maneno ya watu wanaokutakia mema. Wale waliokuwa wanakushauri kwenye viwanja vya wazi uliamua kuachana nao, na hiyo ndio rais anatakiwa kuwa hivyo. Na wale waliokusogelea kuja Ikulu kukushauri, kuzungumza na wewe, uliwakaribisha. Wewe ni rais wa mfano na unastahili kuitwa mama wa taifa hili wa Tanzania. Mama wa taifa hili ni Mama Samia Suluhu Hassan. Nimeona kuna mijadala, baadhi ya watu wakipinga kwamba Mama Samia hawezi kuwa mama wa taifa hili kwa sababu taifa hili linaye mama. Taifa hili halijawahi kuwa na mama, kwa sababu tunamwita mama kwa kuwa ameshika nafasi mbalimbali za serikali. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunampa heshima yake, yeye ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkewe Mama Maria anakuwa ni first lady wa kwanza. Mama Samia Suluhu tunampa heshima ya kuwa mama wa taifa kwa sababu ni rais wa kwanza mwanamke, lakini pia mbali ya hivyo ameshika nafasi ya serikali. Kwa hivyo huwezi kuwa mama wa taifa ukiwa nje ya serikali, unakuwa mama wa taifa ukiwa ndani ya serikali. Huwezi kuwa baba wa taifa ukiwa nje ya serikali, unakuwa baba wa taifa ukiwa ndani ya serikali. Kama vile mume wa Mama Samia hatuwezi kumwita baba wa taifa baada ya Mama Samia kumaliza urais wake, ndivyo hivyo hivyo mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatumwiti mama wa taifa, ila tunamwita first lady wa kwanza wa taifa kwa kuwa mume wake alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama wa taifa Samia Suluhu Hassan ndio mwanamke wa kwanza kushika nchi hii na ndio mwanamke wa kwanza kufanya mambo makubwa yanayofanyika katika nchi hii. Kongole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais usiyeyumbishwa, rais wa mfano. Asante.